Habari, ninaitwa Doris Anangisia Mwakalebela, ni mzazi wa mtoto Kelvin Amos Baluya. Tulifika emergency tarehe 31 mwezi wa 8, mtoto akiwa na hali mbaya sana. Emergency walimpokea vizuri, akapata huduma pale, akaletwa ICU.
Naitwa Kelvin Amos Baluya. Nilikuwa naumwa sana, nikakimbizwa ICU Muhimbili National Hospital, na sasa naendelea vizuri.
Kuanzia tarehe 1 mpaka leo tunatoka ICU akiwa kwenye hali nzuri, tumeruhusiwa, tunarudi nyumbani.
Napenda kushukuru madaktari, manesi na uongozi mzima wa hospitali ya taifa Muhimbili.
Napenda kushukuru uongozi wa Muhimbili Hospital, manesi, madaktari, wauguzi na wote walioshiriki katika kumuuguza huyu mtoto mpaka kufika mahali hapa. Mtoto anaendelea vizuri sana, anaenda nyumbani akiwa mzima kabisa.
Vifaa vipo, matibabu ni mazuri na ni quick recovery.
Kila kilichohitajika kwa ajili ya mtoto na wengine ambao nilikuwa naona majirani ambao walikuwa wanahudumiwa jirani na mtoto wangu walikuwa wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo vifaa vilikuwepo na vimefanya kazi na mpaka sasa unaona tunatoka.
Napenda kushukuru sana pia hata manesi wamenisaidia, wamekuwa nami wakinisikiliza.
Tuondoe tu ile mentality kwamba hospitali za serikali sio hospitali nzuri na nini, kwa sababu uhakika kwa experience nilionayo hospitali zetu ni hospitali nzuri. Mimi binafsi hii hospitali ni mara ya pili mtoto wangu anahudumiwa akiwa kwenye hali mbaya, akitoka kwenye hali mbaya. Amehudumiwa Muhimbili Mloganzila, amehudumiwa Muhimbili Upanga.